Mvutano wa makamu wako anagombea wenyekiti na kuna mgombea mwingine bwana Odero, na je nitagombea? Ni hivi. Kwanza, chama hiki hakijawahi kumnyima mtu yeyote haki yake ya kugombea nafasi yote anayotaka kugombea. Hakijawahi. Hakijawahi. Na anayesema Mbowe nagombea mwenyewe ananionea. Sijawahi kugombea mwenyewe wala sijawahi kumzuia mtu yeyote kugombea. Hilo la kwanza. La pili, chama hiki hakijawahi kuwa na utaratibu wa kutoa fomu moja ya mgombea ambaye ni mwenyekiti kama anavyofanya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni hewa kwa yeyote ambaye anajisikia kugombea agombee. Hayo mambo mengine ni watu wenyewe kwa wenyewe kukubaliana. Jambo la tatu, kwenye mitandao ya kijamii makamu wangu anapigwa vita. Inawezekana anapigwa vita. Mimi je? Wote tunapigwa vita. Yaani Mbowe anapigwa vita, Lissu anapigwa vita, Mnyika anapigwa vita, Secretariat inapigwa vita. Ndio hivyo, na watu wetu wanaopigwa vita, watu wengi wanaopiga vita wala sio wana Chadema. Yeye unategemea CCM wafanye kazi gani watupatanishe mimi na Tundu Lissu? Hujatangaza utagombea. Sasa hili nisikilizeni kwa makini. Mimi sijasema nagombea. Simsubiri tu muda useme. Shida iko wapi sasa? Ingekuwa mimi kutokusema kwangu nimemzuia mtu yeyote asiseme, hilo jambo jingine. Vitu vingine vinapikwa ndani jamani, viacheni vipikwe viive. Haya, wengine wanasema Mbowe umekaa sana too many years, miaka 20. Ni hivi. Miaka 20 ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi yangu uone ngoma yako itakavyokuwa. Mwingine analinganisha anakuambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mshahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi wa Chadema unaotuona hapa wote hawa wanajitolea. Unasema Mbowe ondoka, watakaoniambia Mbowe ondoka ni wanachadema hawa. Watakaoniambia Mbowe gombea ni wanachama hawa na viongozi wangu hawa. Tutaelewana mambo yetu ya ndani yanawahusu nini? Mimi nashangaa tu mitandaoni huko. Watu wako nje wanasema pilipili usizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema.
Mimi nimeulizwa maswali na John Marwa. Swali lake la kwanza linasema utaratibu wenu wa engagements wa mazungumzo umeshindwa. Mnafanya nini? What next? Nafikiri swali hili limejibiwa na kauli yetu ya chama ya leo. Hakuna shaka tena kwamba uchaguzi katika mazingira haya hauwezekani, hauwezekani tena. Maswala ambayo tumeyazungumza leo kuhusiana na matatizo ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni maswala ambayo yalijitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa miaka 5 iliyopita. Wagombea wetu karibu wote walifutwa, kama ambavyo 64% wamefutwa this time. Yalijitokeza wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020, na kwa taarifa yako tu kaka John, matatizo haya tunayoyazungumza yamejitokeza katika kila uchaguzi tangu tulipoanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95.
Mimi nilikuwa mgombea 95 kama mwenyekiti. Ni matatizo yale yale. Sasa tofauti ni kwamba kuanzia 2015 hakuna ushindani, hawataki uchaguzi. Hawataki uchaguzi. Na ukweli wa Mungu ni kwamba sisi hatujashindwa uchaguzi na CCM. Tumeshindwa uchaguzi na jeshi la polisi, tumeshindwa uchaguzi na idara ya usalama wa taifa, tumeshindwa uchaguzi na mfumo mzima wa tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkurugenzi na watumishi wake wote. Tumeshindwa uchaguzi na waalimu na nani waliosimamia uchaguzi. Sisi sio CCM. Sasa maana yake ni kwamba tatizo letu la msingi ni mfumo wa uchaguzi. Ni mfumo wa uchaguzi huu unaofanya mapolisi, usalama wa taifa, JW, watumishi wa umma badala ya kusimamia uchaguzi na kutenda haki, wanakuwa wao ndio wapambanaji wa uchaguzi huo, na vile vile wanaamua nani ameshinda. Mfumo wa uchaguzi. Na tukisema tunaenda hivi hivi, itatokea tena mwaka ujao, yatatokea tena katika uchaguzi wowote utakaofanyika. Ni tatizo la mfumo. Na jibu la tatizo la mfumo ni no reform, no election. Bila mabadiliko, bila mabadiliko ya electoral system, bila mabadiliko ya electoral system hakuna uchaguzi. Sio kususia, kuzuia uchaguzi. Sio kususia, ni kuzuia. Mnaweza? Mko tayari? Hiyo ndiyo njia. Kwa ni njia ya confrontation. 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 Hutaki confrontation, kafanye kazi nyingine. Unataka mabadiliko, we have to deal with problems za mfumo na wale wanaosimamia. Na hiyo nafikiri tumeiwekea, angalau tumeitolea kauli. No reform, no